Tunawatambua na natambua uwepo wenyu ninyi wote. Ni kwa mara ya kwanza japo kwa usiku wa manane tumetembelewa na mgeni. Asante sana Mheshimiwa Salah, kijana firstborn ya baba. By the way, najua huwa mnajiuliza kwa nini Raila alikuwa anaitwa miujiza ama honu. Raila anaitwa Hono kwa sababu mbegu yake ilikuwa inaoteka, unafikiria ni Oria, kumbe ni Jaluo. Kwa mbegu ya Raila pia kumetoka Msomali. Kwa mbegu ya Raila bado kuna Mkisii. Kwa mbegu ya Raila watoto wake bado kuna Mkamba, lakini ile anajulikana kabisa, ile mbegu ilikuwa strong, hata Fidel hajulikani sana, ilikuwa Oketch Salah. Mheshimiwa, mimi ningependa kuzungumza na sitozungumza tena kwa sababu ya muda na wakati. Huenda kule kwetu wale watu ambao wamekubaliwa kutembea usiku ni watu watatu. Wa kwanza ni mwizi, wa pili ni polisi na watatu ni mchawi, na wote tunaogopa kukutana nao. Kenya polisi hutataka kupatana naye, lakini leo tumetembelewa na mtu mmoja tu ambaye anakubaliwa kutembea usiku kwa sababu huenda ya rangi yake. Mkizima hii taa bado mtaona taa ikiwaka. Mheshimiwa, yangu yatakuwa mawili very strong. Kwanza, bunge la mwananchi linapaswa kutambulika Kenya mzima, na wakati linatambulika Kenya mzima, ni nyinyi viongozi ambao tunaamini baba alitemea mate ya baraka, mutaendeleza bunge hii kwa kutuunganisha pamoja na kujua kila chembe chembe cha uongozi kinaanzia hapa grassroots. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anapenda raia wa chini wa kawaida kuliko yule ambaye yuko kule juu, Bwana Salah. Kwa hivyo hawa vijana wengi ambao mnaona wamesimama hapa, hawajasimama hapa kwa sababu hawana la kufanya, lakini kwa sababu kusimama hapa tu ndio imebaki kuwapa tegemeo na hopes ya kwamba siku moja watakuja faulu. Bwana Salah, vijana hawa wamekuja hapa na matumaini mengi sana. Wamekuja na matumaini wakijua kwamba wakimwona Salah ambaye alikuwa anajua baba nje na ndani, basi baraka za baba zitakuwa zimeletwa Jacaranda. Kwa hivyo Bwana Salah, bunge hii linakujua, linakutambua na linakuheshimu. Na mimi nataka ama naomba ya kwamba ile heshima ambayo bunge hii imekupa isiishie tu hapa kwa kupiga shangwe na nderemo na kelele za jowi hapa na pale, lakini mimi naamini ya kwamba na nataka nione baada ya muda fulani Mungu na uwezo ambaye amekupa, basi watoke vijana hapa Jacaranda wajitegemee kimaisha, wawe wanafanya kazi na ikuwe ni kwa jina ya Mohamed Salah. Kwa sababu gani nasema hivi? Bwana Salah, wewe umelelewa na Raila na ulikuwa unajua Raila kazi yake ilikuwa kumuinua mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida yuko hapa Jacaranda na kwa sasa hivi anakupigia makofi na kukushangilia kwa sababu anataka kwa njia moja ama nyingine kupitia uwezo wako umsaidie kubadili maisha yake, naye pia akasaidie wengine. Namaliza nikisema hivi, vijana tumetumika ya kutosha. Bwana Salah, vijana hawa wametumika. Ukiangalia vijana hawa moja kwa moja, ukiwafanyia peksen wawili watatu wa sita, hawatakosa alama ya ngumi ya polisi. Kuna yule hatakosa panga ya maandamano ama mawe ya maandamano, kwa sababu wanapigania mapinduzi na mabadiliko ili mwananchi wa kawaida awe na maisha ya amani ama ya haki. Vijana hawa ukiangalia mikono yao, kuna wale ambayo alama ya pingu imekataa kutoka mpaka wa leo, kwa sababu waliambia serikali ukweli na kupitia ukweli huo walipatwa kunyanyaswa. Lakini hapa ndani pia, mheshimiwa, kuna wale wanaitwa malls.
And moles don't miss anywhere. Anywhere they are, there are moles wherever we are. So mheshimiwa, mimi nakuomba kwa sababu najua baraka za Raila, hata ile Orengo dakika mwisho ni wewe alikuwekea kwa kichwa kabla hajaenda kupumzika na Maulana kule juu. Naamini ya kwamba hekima zote alikupa, na unavyosimama hapa ukiangalia, hata we nafsi yako inaweza kukupatia huyu president ambaye anaongea ni mole, na ukiniona mimi ni mole niache hapo hapo, kwa sababu hakuna mahali nitakupeleka. So mimi namalizia nikisema vijana, wakati ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Na mimi kile nasema ya kwamba mheshimiwa, kutembea gizani inamaanisha kuna nuru. Wewe tanzia bunge ianze hapa. Kuna wakati mumaiona taa kama hii ikiwaka hapa kwa bunge, imekuja kwa sababu ya nani? Kwa sababu kuna nuru. Na mkimwangalia hata yeye si ni nuru? Hebu angalia nyuma yake, kuna nuru zaidi. Na tungependa kumwambia mbegu kama hii tunaitaka hapa Jacaranda, kwa sababu tuna